Bali ambapo mchezo huo umemalizika kwa klabu ya Simba kutoka sare ya goli 1-1 wakienda half time wakiwa mbele kwa goli 1 kwa goli ambayo imefungwa na Sadio Sako kabla ya timu ya Olympic Club kuweza kusawazisha na dakika 90 za mchezo huo wa kirafiki kukamilika kwa sare ya kufungana goli 1-1. Bali ambapo mchezo huo umemalizika kwa klabu ya Simba kutoka sare ya goli 1-1 wakienda half time wakiwa mbele kwa goli 1 kwa goli ambayo imefungwa na Sadio Sako kabla ya timu ya Olympic Club kuweza kusawazisha na dakika 90 za mchezo huo wa kirafiki kukamilika kwa sare ya kufungana goli 1-1. Na sasa tutazame taarifa kutoka kule mkoani Geita ambako baada ya timu ya Geita Gold Sports kutangaza kujenga uwanja wenye thamani ya shilingi bilioni 2.4 na kununua basi lenye thamani ya shilingi milioni 100, aliyekuwa mmiliki wa timu ya Mshikamano FC ambayo iliuzwa na kuwa Geita ameibuka na kudai fedha zake ambazo hajalipwa kwa muda mrefu.